Mambo vipi? Leo nimekusogeza karibu story inayotrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Story hii inaweza kuhusu watu watatu, inamhusu Harmonize, inamhusu Rayvanny, pia inamhusu Paula Kajala. Kwa mbali pia inamhusu Kajala mwenyewe. Hizi ni screenshot ambazo ameziposti Rayvanny katika ukurasa wake zikionyesha ni jinsi gani Harmonize alikuwa anajaribu kumapproach Paula Kajala, mtoto wa Kajala ambaye hapo mwanzo alikuwa na mahusiano na Harmonize. Kwa sasa inasemekana kwamba uhusiano huo umefikia kikomo. Wewe una maoni gani juu ya hili? Je, Harmonize kakosea kumtongoza mtoto wa Kajala au yupo sawa kwa namna nyingine? Maana hapo mwanzo aliweza kumshauri msanii mwenzake Rayvanny kile alichokifanya sio kizuri, ila raundi hii ameweza kukitenda yeye. Haya ndo maneno aliweza kuyasema Rayvanny katika peji yake kama kumshauri Harmonize. Ni kama namna fulani hivi anajaribu kumwambia Harmonize aweze kuomba msamaha tena kwa wazazi na watoto wote, ili asije akapoteza trust yake kwa makampuni ambayo yeye ni ambassador na yanamtegemea kuweza kutangaza biashara zao, kama unavyoweza kuona katika screenshot nilizokuwekea. Ila watu wameweza kuwa na maoni tofauti tofauti juu ya vitu hivi. Wengine wamekuwa wakiwashangaa ile familia ya Kajala, wengine wameweza kusema kwamba ile familia yenyewe ndio imejizalilisha, wengine wanasema Harmonize ndio amejizalilisha, wengine wanasema Wasafi wako kwa nia kumkomoa Harmonize. Ila sometime ukitaka ukae kwenye ukweli utakuja kujua kwamba Harmonize amekosea na inabidi aombe msamaha. Mimi hao ndo maoni yangu. Je, wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukaacha hapo chini kwenye comment nami nikapita nayo kwenye posti zingine zijazo. Nashukuru. Uwe na wasaa mwema. Asante. Chao. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante.